Hey, what is up guys? It's William P. VN Boy hapa, nipo kama kawaida kama dawa. Okay, leo nimeletewa another cool technology. Wameniambia ni camcorder ya Sony kwa ajili ya kurekodi video. Pia wanasema hii ni video recorder ya gharama zaidi, bei yake ni zaidi ya 5 milioni. Sikupewa bei halisi, pia ni adimu, so they told me I have to be careful. Inawezekana ni kweli, maana nimejaribu kuangalia Amazon, aina hii ya camcorder binafsi sijaiona. Nikacheki kwenye eBay nikazipata used na ambazo ni refurbished zikiwa na bei ya dola 2800. Ukiconvert hizo kwenye Tanzanian shillings ni almost 6,400,000. Sasa hii ni used, je, mpya itakuwaje? It turns out they did not lie. Camcorder hii ni gharama zaidi ikiwa mpya. Maybe hizo ndizo kamera wanazotumia kina Diamond Platnumz kushoot video. So nikaona ni share na nyie guys kuhusu kifaa hiki kabla sijatoa full review yake. Nimefungua begi na kucheki vitu vingine vilivyomo. Wameweka firewire kwa ajili ya kuhamisha kazi yako kwenda kwenye kompyuta, adapter kwa ajili ya kucharge video recorder, external mic kwa ajili ya kunasa sauti vizuri zaidi wakati wa kufanya shooting. Pia wameweka wire cable ya mic. I think hii mic sio wireless. Wow. Kuna raba ya kuweka kwenye viewfinder ili ikusaidie kuona vizuri. I like their package. Pia wameweka kitabu cha manual na disk yake ikusaidie kujifunza taratibu kuhusu hii kamera. Kuna cassette disc za kutunza rekodi. Actually wameweka boxi kabisa lenye cassette disc, ila hata memory card na hizi zinafanya kazi kwa hii kamera. Remote ya kucontrol kamera kama upo nayo mbali kidogo, and that is all. My first impression kwenye hii kamera ni kucheki design yake. So material ya hii camcorder ni plastic lakini ngumu. Also hii kamera ni nzito kidogo kuibeba muda mwingi, ni vizuri ukawa na stand yake. Kwa mbele ina lens kubwa hata zaidi ya kamera ya Canon. Inatoa quality HD videos na yenye zooming kubwa zaidi ya kamera ya Canon. Ina aperture kwa ajili ya kuruhusu mwanga kuingia ndani ya lens na kutoa picha nzuri zaidi wakati wa usiku. Pia kuna manual focus ya kuweka picha vizuri zaidi na kupunguza blurry image. Kwa juu kuna button kwa ajili ya kucontrol video unazo play baada ya kushoot. Pia kuna button switch ya kuzoom in and out wakati umehold camera kwa juu, pamoja na button ya kustart and stop recording. Pia kuna LCD screen ya kuview video ulizorekodi, au pia unaweza kuangalia kwenye viewfinder kwa wale ambao hawapendi LCD screen, wanapenda AMOLED from Samsung. Just kidding. Ila sio comfortable sana kuangalia kwenye viewfinder, lakini wataalamu wa shooting wanasema ukishuti kwa kuangalia kwenye viewfinder picha inatoka much more accurate zaidi kuliko kuangalia kwenye LCD screen. We'll see about that on my full review. Camcorder hii design yake kwa nyuma kuna hiyo viewfinder na battery ambalo ni removable. Pembeni kulia kuna sehemu ya kuhold wakati wa kushuti na sehemu ya kuweka memory card, na kushoto kuna control buttons pamoja na sehemu ya kuinsert cassette disc. Ni rahisi kuinsert, just fungua lock yake na sehemu unapoinsert ita pop up yenyewe bila shida. Mainjinia wanaelewa process iliyofanyika, ila wenzangu na mimi tuelewe tu ina pop out automatically. Kwa chini kuna base kwa ajili ya kuiweka kamera kwenye stand. I recommend kwa mtu mwenye hii kamera kununua stendi tena imara, maana ni nzito Na unaweza kuidondosha hii kamera. Zinapatikana kwa bei ya kawaida kutegemea na size ya stand unayohitaji. Remote ya hii camcorder ina shape ndogo na haina button nyingi kama kamera ya deki. Pia ina removable battery, but hii battery ni kama ya saa au kwa jina lingine wanaita coin battery. Sijajua ina last muda gani, but I hope ni muda mrefu. Hii camcorder inatumia Firewire zenye poti ambazo ni very strange na sijawahi kutumia poti za hivi. Nimejaribu kutransfer video files nilizorekodi kwenye kamera kwenda kwenye kompyuta yangu na sikupata poti inayo match na hii. Nikajaribu kutransfer kwenda kwenye MacBook Pro, nayo port ya hivyo haikuwepo. And pia nikajaribu kompyuta nyingine yenye port nyingi zaidi, pia sikupata. I think hapo hadi uwe na adapter inayo match port ya hii Firewire ndiyo utafanikiwa kutransfer bila kuondoa memory card au cassette disc. Kwa conclusion, hii kamera ni halali bei yake, ina uwezo mkubwa wa zooming and aperture control. Well, nafikiri hii ndo kamera wanazotumia waandishi wa habari kushoot WWE superstars kama Brock Lesnar na John Cena. Just kidding. Nitajaribu kurekodi many videos nione performance yake ili nikupe feedback uweze kujua zaidi wewe mtazamaji. Tell me on the comment unaonaje kuhusu hii camcorder and I will get back to you. Also pia nimeona comment ya mtu akiomba review ya iPhone 7. Well, usijali Mr. AOTV. Review inatoka very soon. Just make sure you subscribed so that you don't miss the video. Thank you very much and good day.